Mnachoona nyuma yenu ni hii, tunaisema intervention, ni afua, ni program kwa ajili ya kufikia wanaume na taarifa za msingi kuhusu masuala ya afya ya mama na mtoto, ili waweze kufanya maamuzi sahihi, kwanza kulinda afya zao na hasa afya za familia yao, lakini hasa pia kuwasapoti wenzi wao ili waweze kuadapt hizo tabia tunasema, ili waweze kuasili hizo tabia. Kwa hiyo mnachoona nyuma yenu kinaitwa kijiwe cha kahawa. Kijiwe cha kahawa ni intervention, ni program kwa ajili, kama nilivyosema, kwa ajili ya kina baba ambayo inalenga kuwafikia hapo hapo walipo. Yaani kwa maana ya kwamba kwenye vijiwe wanakutana mule, ndio tunaenda tunawatazama, tunawapa fursa ya kufanya I guess michezo fulani hivi ili kuweza kujifunza, sio, kuhusu hizi tabia ambazo zinahamasishwa kupitia jukwaa la Naweza. Alafu kutoka hapo wanakuwa na, tunatumaini kwamba wanaporudi kwenye jamii zao, wanaporudi kwenda kukaa na wake zao, mke akisema bwana nataka kwenda kliniki, baba anafahamu kwamba jukumu langu kama baba ni kumsapoti, kumsindikiza, kuhakikisha ana resources za kuweza kufika pale kupata huduma stahiki, tulinde afya ya mtoto aliyeko tumboni. Unaona? Akijifungua kama mtoto mdogo, baba ajue kama mtoto akiumwa jukumu la kumwaisha kliniki sio la mama peke yake. Mimi pia kama baba nina wajibu, sio? Na wajibu wa kushiriki kwa kikamilifu, kufuatilia maendeleo ya mtoto, kuhakikisha kama mtoto yuko salama, kuhakikisha mtoto kama ana changamoto yoyote anakimbizwa kliniki. Kwa hiyo hiyo ndo hasa nia ya hichi kijiwe cha kahawa. Na idea nzima ya kijiwe cha kahawa ilikujaje? Unaona? Sisi kama Naweza, kama tulisema, tuna hizi intervention nyingi sana, tuna program nyingi za kufikia makundi mbalimbali. Tukaona kama tunawafikia kina baba sana sehemu tofauti. Sometimes utawakuta kliniki ambao kidogo wanauelewa wamemsindikiza mwenzio. Sometimes utawakuta kwenye vikundi unavyokutanisha kwenye jamii. Lakini tukasema mbona hatupati, yani hatuoni matokeo kwa kina baba ambao tunayataka sisi, sio kwa maana kwamba tunataka tufike sehemu fulani. Tunataka iwe kitu cha kawaida kwa mwanaume kumsindikiza mwenzake kliniki kwa mfano. Iwe kitu cha kawaida kwa mwanaume kumwambia mwenzake, kumwambia mke wake, bwana, unaonaje tukiwazia masuala ya afya ya uzazi ili kidogo tupange mambo yetu, tupange maisha yetu. Lakini tunaona mbona hii inachukua muda kutokea. Kwa hiyo tukawaengage wanaume kina baba, tukazungumza nao, sio? Tukafanya mashindano fulani kupitia redio kudesign nao. Kwa hiyo hichi kitu kimetengenezwa, kimebuniwa na wanaume wenyewe. Sisi tumefacilitate, tumewezesha. Lengo kubwa la kufanya kijiwe cha kahawa ni unajua wanasema hivi, ukimfikia mtu katika mazingira ambayo yeye yupo comfortable siku zote, sio? Inakuwa rahisi kwake kupokea ujumbe wako. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mazingira ya kumvuta mwanaume kuja kwenye sehemu ambazo sisi tunafanya shughuli zetu, kwa sababu tunamtoa kwenye mazingira yake, sio? Kwa hiyo ujumbe wakati mwingine haufiki. Tukasema kwa kutumia kijiwe cha kahawa tunamfikia kijiweni alipo, ambapo atakuwa amepita alitoka kazini, atakuwa anakatiza katiza, ana washikaji wengi pale ana nao, sio? Kwa hiyo tukimfikia pale na ujumbe huu kuhusu swala zima la kumsapoti mwenzi wake, sio, kuasili, kuadapt tabia za kiafya, hasa katika swala zima la mahudhurio ya kliniki, masuala ya matumizi ya huduma za afya ya uzazi, masuala ya malezi ya mtoto kwa ujumla. Unaona? Tukasema tukimfikia pale kijiweni atatuelewa zaidi, yuko more likely kukumbuka tunachosema, na yuko yani uwezekano wa yeye kukichukua na kukitumia kwenye maisha yake unaongezeka. Kwa hiyo ndo nia. Swala la kliniki na swala la ushiriki wa malezi ya mtoto ni changamoto, na ndio maana tunaifanyia kazi. Ni changamoto kwa sababu kiuhalisia, sio? Tunafahamu wote Tanzania na sehemu nyingi tu, yani kiutamaduni, roli ya ushiriki, roli ya mzazi, hasa mzazi wa kiume katika malezi, tunaonaga kama sio kubwa kama ya mzazi wa kike. Katika jamii zetu tukijaribu kuangalia sisi wenyewe makuzi yetu katika familia zetu, unakumbuka kwamba ukiumwa mtu wa kwanza kuhakikisha kama mtoto haumwi, watoto wamekula leo, mtoto huyu jamani, mbona kama ana vidalili vya malaria hapa au nini, ni mama, sio? Si kina baba wengi ambao tunakuwa tunaona kwamba hicho ni kitu ambacho lazima tujihusishe kwa moja kwa moja sana, kwa sababu tunajua mama si atasort, mama atahakikisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo hiyo hapo ndipo changamoto inapotokea kwamba kina baba wapo, wanawezekana wanashiriki kwa kutoa pesa, inawezekana anashiriki kwa kushauri, akiombwa ashauri, lakini hajavaa ule uhusika kwamba hichi mimi na mama tunaenda kwa level moja. Sisi kama mradi, swala la utafutaji pesa kwa baba sio tu tunaliona, tunalipromote kama sehemu ya jukumu la baba katika Kuwezesha ile safari ya mama na mtoto katika kipindi cha ujauzito mpaka kwenye wakati wa malezi. Kwa hiyo ni role ambayo tunaitambua, tunaipromote katika vitu ambavyo wanazungumzia actually wanavyoenda kwenye hivi vijiwe vya kahawa. Katika vitu wanavyozungumzia ni swala zima la utayari wa baba kumwezesha mama, sio? Kwa mfano kwenda kliniki, anaendaje kliniki? Kuna hela ya bajaji. Kama mama amekaribia kujifungua, baba umeanza kudunduliza, umeanza kusaidia kusevu, sio? Hela ipo kwa ajili ya kujifungua, siku hiyo inakuja ndani hamna kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kati ya vitu tunavyo promote na ni kitu ambacho tunakikubali, tunakipokea, tunaamini ni kitu cha msingi sana.